Yes, ladies and gentlemen, thank you and thank you and thank you so, so much. Hey, mnanifurahisha sana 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 sana. So going to the topic of the day and najua mshasoma the title and I want to appreciate for this far, by the way, before niingie kwa topic, because we are doing it because of you. Tunafanya hii because of you and because you've kept motivating us and giving us hope that growth is there and we are moving together in this in a very peaceful way and manner that we should be doing it. And now, yesterday we had the president akiwa in the western region of Kenya, and of course he was accompanied with so many other leaders and CSs and of course the Kenya Kwanza brigades ambao wamekuwa wakora hii Kenya. And I was trying to listen to whatever he was telling Kenyans. I was expecting him to be launching one or two things here and there, zenye ni miradi yake, but I didn't see. But I don't want to go to that. So there's one thing that stood out for me. One thing that stood out for me. And that's the thing yenye imefanya nitengeneza hii video. So the president spoke about a TVET institution that he is supposed to build in a place, ama to enlarge, wacha tuseme ku enlarge, kuongeza infrastructure kwa hiyo shule ndio ikuwe kubwa, more students wakuje. But I was thinking, I mean, you are lecturing parents to take students to school. You are lecturing parents to make sure that their kids, their children have gone to school. But you forgot that you, the same person, is the one who is making these kids' life miserable. You're forgetting you're the same president who is making life so hard in terms of education for this same student. And now my question is, unakuanga na habari kweli that the education system is becoming so expensive in Kenya? Uko na hiyo habari kweli? Ama you're just speaking? You only want Mama Mboga's kids to go to TVET institutions. You only want Mama Mboga students to go to colleges. You only want Mama Mboga students ama kids to suffer in this country. But you forget that this also Mama Mboga, pia yeye mtoto wake anastahili kuwa daktari hii Kenya. Unasahau Mama Mboga pia yeye mtoto wake anastahili kuwa engineer hii Kenya. Unasahau that Mama Mboga pia mtoto wake anastahili kuwa one of the most promising kid mwenye anaweza revive the economy of this country akienda university UoN, akienda university KU, akienda university in this government institutions. Unasahau hilo. Because if you look at the education system right now, everything is expensive. Everything and everything is expensive. To some extent, even rich people can't take their kids to school. Because most of the parents, ukiangalia the way our families are being zimetengenezwa, most of the parents watoto wao wameachana na 2 years, 3 years, 2 years, 3 years. And now, if you have two kids, mmoja anataka kufanya engineering, mwingine anataka, ama tuseme three, mmoja anataka kufanya engineering, mwingine anataka kufanya medical, mwingine anataka kuwa lawyer. Where is this person going to get money to be able to retain these kids in school?
Because if you look at it, being a lawyer in this country is too expensive. Per academic year, it's too expensive. Kila kuchao since the government ya Ruto ingie, things are going high, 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 zikienda, zinaenda tu zikipanda. Zinaenda tu zikipanda. Being a medical student in Kenya per academic year, you need like 520 something thousand, or if I'm not wrong, please correct me. Eh? You need like 500, half a million per academic year. That's what you need to be a medical student in Kenya who is in the University of Nairobi, University of Kenyatta University, and these other universities where medical is being taught. And if you want to be an engineer, you also need almost that half a million shillings per academic year. And now the question is, Mama Mboga atauza skuma for how long mpaka apate hiyo half a million? Yes, it's a question tu. Mama mboga atauza hiyo sukuma mpaka lini ndio atengeneze hiyo half a million? Mtoto wa mjenzi, wanaitwaje? Mason ama wale watu wa kubeba mawe kwenda juu ya buildings, eh? Atauza, atafanya nini? Ama atafanya hizi vitu zote for how long ndio aweze kupata whatever that is needed? And now, hii ni kinaya. And these things zina happen because we have an ignorant government. These things are happening because our leaders tend to forget that 70% of the people who chose them to office are the people who they should be representing. You, the government, tend to forget that 70% of the normal mwananchi can't afford even bread per day. Unakuja kuwawekea school fees more than half a million. Umetoa mambo ya inaitwaje? JAB, umetoa. So now students have to struggle. Eh? The comrades have to struggle. You're forgetting that these kids wenye wanastahili kuenda universities, wenye unataka waende sasa TVET, because now those are the ones that are going to be cheap, are the same same people who are going to be frustrated out here, waanze kufanya vitu zenye haziko. Now, Mr. President, I want to remind you this. I know you are forgetting that where you came from, because that's what you tell us, was a very humble background, and you should be understanding these things. You're forgetting, and you kept on calling this Azimio la Umoja dynasty, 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 and you're the one who is becoming the dynasty. You're forgetting the normal mwananchi. You're forgetting wale watu wa huko chini wenye waliamka asubuhi wakaenda kukupigia kura ndio upate ya uongezee ya kuiba. So, Mr. President, ni mapema sana. You can still change things. You can still turn the tables and make things straight for these young comrades who have visions to become presidents in this country also, who have visions to become doctors, who have visions to become pilots, who have visions to become whoever they want to become. Don't make life of these people unbearable. Bursaries can't educate someone who is doing medicine. They can't. Bursaries can't educate someone who's doing engineering. They can't.
So please, Mr. President, mtu wa vitendawili unasema ni kila siku mnasema mtu wa vitendawili alishikana na Uhuru akafanya maisha ikakuwa ngumu. Saizi umejishika, unataka kufanya maisha ya Mkenya kuwa ngumu. Mr. President, think, think. Angalia the normal mwananchi, angalia the normal Mkenya, the way things are, vile vitu zinawaramba huku nje, and find a solution for them. Because kila kitu umeweka tax now, find a solution for them. Maisha ya mtoto wa normal Kenya ni isiharibike tu hivyo. Wale wenye mko na pesa mko nazo, we can't say no. Wale wenye mko na pesa you have, mko nazo. Wale wenye hawana, please wasaidie. That's why you wanted to be there. People believed in you because they wanted, ama they saw hope in you, because they said they felt the pain of where you came from. Mr. Hustler, do something. And of course, the video that I was talking about is coming shortly. And let's continue subscribing. Let's continue doing that thing. And see God our bless. Mko na siku njema. Na nashukuru kwa kusubscribe. Au sio? Thank you so much.
Tunataka watoto wote waende shule wasome. Maneno ya kufanyisha kazi watoto ya nyumbani na kuchunga ng'ombe na kwenda shambani, hiyo maneno mkomeshe. Watoto waende shuleni. Nyinyi mnanielewa? Na maneno ya kupasha tohara wasichana ikome. Hiyo maneno haiwezi kuendelea tena. Nimesema wasichana wetu wa Mount Elgon, ile maneno ya zamani ya kutahirisha wasichana tuwachane naye. Hawa wasichana ni wa kwenda shule. Nyinyi mnanielewa? Na wewe ukiendelea na hiyo biashara, angalia mimi kwa macho. Mimi nitakutana na wewe. Nyinyi mnanielewa? Mnanisikia vizuri? Hatutaki maneno ya kurudisha Kenya nyuma. Kenya inasonga mbele. Tunaelewana jameni? Tumeweka pesa nyingi, bilioni 630 kwa masomo ya watoto wa Kenya. Mi nauliza nyinyi Mount Elgon, mnataka tuweke pesa kiasi kubwa namna hiyo alafu watoto wetu wabaki nyumbani? Si itakuwa ni makosa? Na ni pesa yenu nyinyi, mnalipa ushuru. Ndio mimi nawaambia jameni, tushirikiane, watoto wote tupeleke shuleni. Tumeweka mpango maalum ya kuhakikisha watoto wetu wote wanasomeshwa pale shuleni.